Hapa ni Mwalimu Kuku Farm. Nimepata nafasi ya kutembelewa na mteja wangu huyu, ni Mkongomani, anakujaga Dar es Salaam kufanya biashara zake zingine mbalimbali, lakini leo amekuja kupata darasa kujifunza kuhusu mambo ya ufugaji kuku. Tumefundishana hapa mashine, nimemwelekeza hapa mambo yote kuhusu mashine. Amechukua mashine hii ya mayai 42 na hii nyingine hapa ya mayai 60, anaelekea nayo huko Kongo.
Mimi niko hapa kwa Mwalimu Kuku, nalikia kujifunza gisi ya kufuga hiyo vifaranga na kuchugua hiyo mashini na nimeuza hiyo mashini na nimeuza, nimenunua hiyo mashini na hiyo vifaranga, mi naenda kufugia wajukuu.
Umenunua, hujauza, umenunua. Wajukuu. Sasa Kongo maeneo ya wapi?
Kalemi.
Haya, Wakongo mnaoendelea kuweka oda tunawashukuru, lakini tumepata mwenyeji wenu yuko hapa. Wale Wakongo wengine kule ambao wanaogopa kutuma pesa wanawaishi, Mwalimu Kuku Farm ni mjanja mjanja. Basi mtakuwa mnapeleka hela zangu kwa huyu mama, mkishamkabidhi na watumia mashine na watumia vifaranga na watumia mayai na ushauri pia.
Asante. Mwalimu wetu ni mwalimu mzuri sana, anafundisha kila kitu yote, anaongoza mteja kila namna yote. Na we ukuwe na ufugo ya kuku nzuri.
Hapa amechukua kwa shilingi 4,000 hawa ni wakubwa wakubwa kidogo, lakini humu ndani kanga wako wa kutosha. Na mashine yako hii hapa ya mayai 60 amechukua kwa shilingi 350,000. Hii ya mayai 42 kachukua kwa shilingi 250,000. Mazingira ya kawaida tu kabisa, lakini ndio mtu katoka Kongo huko kaleta hapa hela. Karibuni sana tujifunze mambo yote. Asante sana mama kwa kutupa nafasi.
Kazi nzuri hiyo. Mimi nataka hiyo kazi na mwingine anaweza taga hiyo kazi. Ni kazi nzuri sana. Mwalimu wetu ni mwalimu mzuri sana, anafundisha kila kitu yote, anaongoza mteja kila namna yote. Na we ukuwe na ufugo ya kuku nzuri.
Sawa sawa.
Asante.
Haya, tunashukuru sana.
Haya.